Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuimbe nyimbo moja iwe ni kama nyimbo ya kinabii. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka tuimbe ngome zimeanguka. Jina la Bwana libarikiwe. Unapoimba hii nyimbo una declare, unajitangazia. Kwa unaposema ngome zimeanguka, mimi ni mkinga, namaanisha ngome za kikinga zimeanguka. Jina la Bwana libarikiwe. Kama ambavyo nilikwambia leo tuna maombezi tu. Na leo lazima kieleweke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutaenda kumsifu Mungu, tutamchezea Mungu hapo ulipo, tukiamini kabisa baada ya leo kuna shuhuda nyingi zinaenda kupatikanika. Wakati mwingine tunatamka ushindi kabla hatujauona ushindi, tunaumiliki katika ulimwengu wa roho. Inapofika tu kwenye maombi, basi ni Mungu anatimiza kile ambacho tayari kiko rohoni. Jina la Bwana libarikiwe. Karibu mtumishi wa Mungu.
Ngome zimeanguka, ngome zimeanguka, ngome zimeanguka, ngome zimeanguka. Ziwe la, ziwe la, ziwe lale, ziwe lale. Ziwe la, ziwe la, ziwe lale, ziwe lale. Ngome zimeanguka, ngome zimeanguka, ngome zimeanguka, ngome zimeanguka. Ziwe la, ziwe la, ziwe lale, ziwe lale. Ziwe la, ziwe la. Sema ngome zimeanguka. Come on, say.
Ngome zimeanguka, ngome zimeanguka, ngome zimeanguka, ngome zimeanguka.
Come on. Ngome, ngome, ziwe lale, Ah,
Ziwe lale, ziwe lale, ziwe lale, ziwe lale, ziwe lale, ziwe lale, ziwe lale,
ziwe lale. Hey, hey. Come on. One more time. Ngome,
ngome zimeanguka, ngome zimeanguka, ngome zimeanguka, ngome zimeanguka.
ngome, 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 ziwe lale.
Ziwe lale, ziwe lale, ziwe lale, ziwe lale, ziwe lale,
Hey, hey. Ziwe lale. Hey, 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 hey. Come on, sing. Zidonga zeziwela,
ziwe lale,
zidonga zeziwela, zidonga zeziwela, zidonga zeziwela,
ziwe lale, ziwe lale,
zidonga, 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 zidonga ziziwela, zidonga zeziwela, zidonga zeziwela, zidonga zeziwela, zidonga zeziwela, zidonga, zidonga, zidonga zeziwela, zidonga, zidonga. Cheza kwa Bwana. Come on. Hebu tafuta nafasi hapo ulipo. Come on. Hey, hey. Hebu tuende namna hiyo. 1 2. Hey, hey. Hey, hey. Unaongeza spidi. 1 2 3. Vina mama vigelegele na shangwe. Let's go high. 1 2. Hey, hey. Hey, hey. Jesus Christ, Jehovah. Jesus Christ, Jehovah. Jehovah, Ikaden, Jehovah, Sanctifier, Jehovah, Elishadai, anaweza, ni Mungu wangu, yeye muweza, anatosha. Yeta, ta, yeta, ta,
Amen, amen. Unaweza kuketi hapo ulipo. Mungu awabariki sana. Jina la Bwana libarikiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hii siku ya mwisho ambayo tutaiweka moja kwa moja kama siku yetu ya maombezi. Na tunamshukuru sana Mungu ametupa neema toka siku ya kwanza, siku ya pili na hata leo. Hatuwezi kusema ni bidii na juhudi, tunaiita neema. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametupa neema kama kanisa, lakini pia amekupa neema na wewe kushiriki, maana ana haja na wewe. Basi na matangazo machache ambayo ningeyaweka, maana tukianza kuwasha moto hatuuzimi mpaka tunamaliza. Kwa vitu vyote tunaviweka mwanzoni hapa. Jambo la kwanza nilikuwa nataka niitambulishe kamati yetu ya muda. Unajua wakati tuko Dar es Salaam tulikuwa hatuna watu kabisa huku Arusha kwa ajili ya kuandaa. Lakini nikakumbuka na mwanangu mmoja kahamishiwa huku, nikamwambia nenda huko alafu tutaona kitakachotokea huku. Lakini tunamshukuru Mungu akiwa huku wamekutana na kutengeneza kamati nzuri sana ambayo imefanikisha zoezi lote hili. Na nikuhakikishie kitu, ukiwa kwenye maandalizi huenjoy kama aliyeandaliwa. A lot of complication. Lakini ukiona tumefika mpaka dakika hii, maana yake Mungu amewawezesha. Kwa hiyo ningependa niwaite hapa mbele wanakamati wote ambao wamehusika kuanzia siku ya kwanza, maandalizi siku ya kwanza mpaka siku ya leo. Naomba mje hapa mbele. Mpigie Bwana Yesu makofi wakati wanakuja. Yes. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa shughuli nzima imeandaliwa na watu watatu. Hakuna mchungaji ambaye asingejisikia raha kuwa na watu kama hao. Jina la Bwana libarikiwe. Na hawaandai tu kwa maombi, wanaandaa kwa kila kitu. Mimi nimefika Arusha kwa sababu ya wingi wa majukumu yao, sikutaka hata kuambia waje kunipokea. Kwa hiyo nishuka Arusha, nikamwambia mke wangu tukishuka hapa tunachukua taxi tutaenda mpaka hotelini. Nimefika tu nikaamua, mtumishi usiondoke, tunakuja. Kwa mvua ilikuwa inanyesha, wakaja wakatuchukua pale. I'm telling you, kuandaa hivi vitu sio rahisi. Sio rahisi kabisa. Sisi tuko huko tunajua. Huduma ni bure, ila kuifikisha ni gharama kubwa sana. Sana, sana, sana. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana, na bado mtaendelea mpaka tutakapotengeneza kamati nyingine. Kwa hiyo bado majukumu mnayo, yani mpaka mimi ninapanda ndege ninaondoka. Jina la Bwana libarikiwe. Basi mpigie Bwana Yesu makofi wakati wanarudi kwenye viti. Mungu awabariki sana. Lakini pamoja na kwamba tumekuwa tuna hiyo kamati, kama ulinisikia Jumatatu nilisema hatujaja Arusha kupita, tumekuja Arusha kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Na ni moyo wangu na ni kiu yangu kila wiki at least nije mara moja. Sisi reality tunajua jambo moja, hakunaga jambo la Mungu tunashindwa. Kwa hiyo baada ya hii seminar tutaachia majukumu kamati za kuhakikisha wanaandaa. Bwana Yesu asifiwe. At least Hata kama ulifunguliwa, wasije kina babu wakarudi. Amen. Tujifunze pia how to maintain hizo deliverance. Na Mungu atatupa upana wa kujifunza neno la Mungu na tutakuwa zaidi kiroho. Hatutakuwa limited. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kwa sababu hiyo pia tutatengeneza kamati kubwa zaidi. Amen. Na kwa wale ambao wanatamani kuwa sehemu ya kamati, na labda niweke wazi tu, kama unaingia kwenye kamati yetu kisha hujajikomiti sehemu nyingine, Bwana Yesu asifiwe, ili sikupe shida. Tunahitaji commitment ya hali ya juu. Kama umejicommit kwingine bado unaweza ukasupport huduma au ukawa unakuja kwenye huduma kama kawaida. Lakini kama umejicommit kwingine unaweza ukabakia tu mtu wa kawaida, usiingie huko kwenye kamati, kwa sababu tutakuhitaji huko kwenye kamati, tutakuhitaji muda wako, tutahitaji nguvu yako, alafu pengine ulipojicommit pia watahitaji nguvu yako. Kwa kutakuwa kuna confusion. Kwenye mwili wa Kristo hatutaki confusion. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye mwili wa Kristo tunataka mambo yote yaende kwa amani na kwa furaha. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kwa watu wote ambao wanafikiria wanataka kuwa part ya kamati, na kwenye kamati kuna majukumu, kuna kuchangia fedha, kwenye kamati kuna kutoa nguvu yako, maana kuna wakati mwingine itabidi uje kupanga viti, kwenye kamati kuna kutumwa majukumu. Kwa hiyo ni kitu ambacho lazima ukisikie kutoka ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo watu wote ambao wanafikiri watataka kujoin kwenye kamati, basi baada ya ibada mtaandika majina yenu kwa Bwana Godfrey, ni katibu wetu wa huduma, alafu Godfrey atawaunganisha na kamati iliyopo. Alafu wakiandika namba za simu, kesho nitakuwa na muda na nyinyi mchache wa kuelezea vision na kila kitu, tuna mpango gani, tunaenda wapi, safari yetu ikoje. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo utaandika, kisha umeandika na namba yako ya simu inayopatikanika, na hata kama upokeagi simu, hakikisha unapokea namba ngeni sasa. Jina la Bwana libarikiwe, kwa sababu watakupigia au kuelekeze kesho tunakutana saa ngapi na muda gani, ili tuweze kuelezea kila kitu. Mungu akubariki sana. Kabla ya mwezi wa tatu nitakuwa nakuja katikati ya wiki, katikati ya wiki, katikati ya wiki. Lakini ikimpendeza Mungu na kwa neema yake, nafikiri mwezi wa tatu tutaanza ibada za Jumapili Arusha. Kwa kama ilikuwa ni sehemu ya maombi yako, Mungu amejibu pia hilo. Amen. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mwanangu na mwanangu ambaye yuko Moshi, anatoka kanisa linaitwa Uma Cathedral. Na mara nyingi ukiangalia matangazo yetu, mara nyingi nilikuwa naonyesha naenda Moshi. Hata this time ilitakiwa nikimaliza huku nipite huku, lakini ratiba yangu imenibana, lakini kabla mwaka hujaisha nitakuwepo pia Moshi kwenye kanisa la Uma Cathedral. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo leo pia wametoka Moshi, wako pamoja na sisi hapa. Na kwa sababu mwanangu mwenyewe amebanwa ratiba zake za kazini, alijaribu kupenya lakini imeshindikanika. Yuko mke wake ambaye amemwakilisha. Kwa hiyo nitakukaribisha mwanangu uweze kusema neno moja mawili, alafu utarudi keti. Karibu sana. Naomba mic. Shangilia Bwana Yesu wakati anakuja.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Watu wa Chuga mpo? Acha kuitikia kidogo. Bwana asifiwe sana. Jambo moja, watu wa Arusha. Mimi nimezaliwa hapa, nimesomea hapa. Mkichelewa akiwa anatua na mdaka wapi? Moshi. Bwana asifiwe sana. Ila watu wangu wa Arusha, tusimwache baba yetu, Baba Sunbella, kwa chochote, kwa fedha, kwa kukimbizana, tukimbizane, kwa sababu baba huyu ana baraka za rohoni na za mwilini. Ninapokaa mimi kila saa, mimi sitakagi kutabiriwa. Mimi nikimuona tu najua pesa yangu anayo. Nasema Bwana, nataka pesa yangu, nataka watoto wangu, nataka mume wangu, nataka watu wangu. Kuna wakina Mrema huku, kuna Wamasai kina Laiza hawajaokoka. Baba huyu kabeba wokovu hao watu. Mwambie jirani, kaa sawa. Ndani ya Baba Sunbella kuna ya kwetu. Baba, nakushukuru sana.
Amen.
Moshi tunakusubiri kwa hamu.
Amen.
Tumeshajipanga, tuko tunakungoja.
Amen, amen, amen. Mungu akubariki sana mwanangu.
Amina. Amina baba.
Amen, amen. Jina la Bwana libarikiwe. Nakwambia nikiendaga Moshi sipumziki. Huwaga ninajipanga. Hawana jambo dogo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya yote. Nilikuwa nataka niweke wazi haya uyafahamu. Bwana Yesu asifiwe. Unaingia kwenye kamati unafahamu. Hatupendi kuweka vitu kwa kificho fificho. Kila kitu kinakuwa wazi kwenye ufalme wa Mungu. Amen. Lakini kabla ya kufikia huo mwezi wa tatu kuanza ibada za Jumapili, hapa katikati tutakuwa tunakuja sana na mafundisho na deliverance. Kwa hiyo ninaamini Mungu atakugusa tu. Jina la Bwana libarikiwe. Na hiyo ishara utaanza kuiona toka leo. Amen. Leo tutaenda kumsihi Mungu na Mungu ataonekanika kwa ukubwa. Watu wa nje wala msio na wasiwasi. Nikimaliza kuhudumu ndani nitakuja huko nje. Jina la Bwana libarikiwe. Nitaweka mkono kwa kila mtu aliyekaa huko nje mpaka wote wameisha. Kwa hiyo kwa sababu mnanisikia huko, utaendelea chochote ambacho tunakisema mtaendelea kufuatilia. Amen. Naomba usimame kwa miguu yako. Kuna watu wengine, muone mtumishi kavaa kaunda ya blue. Yaani lazima umwache kwa muda. Bwana Yesu asifiwe. Yes, tuna masaa machache sana ambayo yanaenda kuhusika na maisha yetu. Hichi ninachokifundisha sio nafundisha theory, nimeona kwenye uhalisia wa maisha. Nimeona maisha ya watu wakibadilika. Kanisani kwetu kule Dar es Salaam tuna ushahidi unaotembea. Kuna watu walionekanika hawawezi kabisa, lakini baada ya intervention ya Mungu maisha yao yamebadilika kabisa. Naomba waimbaji, tutaenda kumwabudu Mungu. Tukishamwabudu Mungu, nitakuingiza kwenye sala maalum. Utanifuatilia hiyo sala, tutajitoa kwenye kila kitu. Jana umeme ulitusumbua kidogo. Leo tumeweka generator tayari standby, kwa hiyo umeme hautaleta shida tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kujitoa kwenye kila kitu. Kuna maeneo mengine naweza nikaa kupitisha. Nikisema labda kwenye matambiko, nasema mbona mimi sijawahi kukaa kwenye matambiko? Hauwezi kujua. Bwana Yesu asifiwe. Kama haukupita haina shida, si ndio? Lakini kama kuna mwingine alikupitisha wewe bila kujua, inafuta, inaondoa. Ili tutakapoingia kwenye maombi kusiwe na sababu yoyote. Kwa sababu tutadili na vitu vinavyozuia uchumi kwanza, alafu baadaye tutaanza kudili na mizimu. Mizimu ni shida kubwa sana. Ndio maana unakuta familia zinafanana. Umaskini upo kwenye familia nzima. Familia umetoka kwa baba mkubwa na hapo mnaona. Kwa tutadili pia na issue yote ya mizimu. Tukishadili hapo nitashuka, nitaanza kukuwekea mkono mpaka tutakapomaliza.
Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru, ninaomba oh, kiti chako cha rehema
Kiti chako cha rehema
na magoti yangu nikinyenyekea, kiti chako cha rehema, rehema nakitazama, kitazama magoti yangu, ninashusha heshima yangu kwa ajili yako Bwana. Ita Yesu, Yesu, Bwana usinipite. Ita Yesu, Yesu, tunakuita usiyeshindwa. Unapozuru nami Bwana, nami Bwana, usinipite. Hii ni haja ya moyo wangu jioni ya leo Bwana, mfalme usiyeshindwa. Bwana, sikie unapozuru, unapozuru Bwana.
Nataka ufuatilize hii sala ninayosema. Nitataka ufuatilie ukimaanisha, tamka kwa nguvu, maana ndo tunaanza mapambano katika ulimwengu wa roho. Tamka kwa nguvu ukimaanisha. Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninakuja mbele zako nikiwa nimeelewa juu ya ulimwengu wa roho, nikiwa nimeelewa juu ya chanzo ya tatizo nililonalo kupitia haya mafundisho ya hizi siku mbili. Nimemwona adui, nimemwona adui kwenye maisha yangu. E Bwana, ukanirehemu, maana nilizani haujibu maombi yangu, hausikii maombi yangu, lakini nimejua kwamba hiyo ni kazi ya adui, kwamba hiyo ni kazi ya adui. Na kuanzia sasa, tamka kwa nguvu, kuanzia sasa, kuanzia sasa ninasimama katika ulimwengu wa roho nikiwakilisha familia, nikiwakilisha ukoo, kila eneo ambalo ninashikiliwa na nguvu za giza zinazoharibu maisha yangu, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kila madai, kila madai katika ulimwengu wa roho ninayalipa sasa, ninayalipa sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila mipaka iliyowekwa kwenye familia ili nisivuke, ili nisisogee, ili nisifanikiwe, na limekuwa tatizo la familia, hakuna anayevuka. Kuanzia sasa, yule aliyeweka mipaka akiwa na uhalali, ninasimama katika ulimwengu wa roho kama kuhani upande wa Mungu, ninafuta hiyo mipaka, ninafuta hiyo mipaka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yale maneno yanayosimama katika ulimwengu wa roho ili nisifanikiwe, Kuanzia leo hii, kuanzia leo hii, kuanzia leo hii, ninafuta, ninafuta hayo maneno yaliyo katika ulimwengu wa roho, kwamba sitafanikiwa, kwamba sitamiliki, sitaoa, sitaolewa, sitakuwa tajiri. Ninayafuta, ninayafuta, ninayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila uhalali uliopatikanika sababu ya matambiko mengine sikuhusika, ila babu zangu walihusika, baba zangu walihusika. Leo yananitesa, leo yananitesa, yananifanya nipate shida kwenye eneo langu la uchumi, kwenye eneo langu la mahusiano, kwenye eneo langu la afya. Leo hii, leo hii, ninafuta, ninafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nguvu za giza mliokaa ndani yangu kwa muda mrefu, kwa miaka mingi, mkashika mikono yangu, mikono yangu ikawa haina baraka. Leo hii, leo hii, leo hii ninatakasa kwa damu ya Yesu hiyo mikono yangu, hiyo mikono yangu, ili kila itakachoshika kikabarikiwe, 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 kikabarikiwe. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu tayari uko mahali hapa. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu kuanzia sasa utapita kama moto lao, kama moto lao, kama moto lao, kama moto lao, kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye nyayo za miguu, ili chochote kitakachojificha kisiweze kuvumilia, katika jina la Yesu. Tulia kimya. Funika macho yako, tulia kimya. Mwanangu anaenda kuomba na nguvu za giza zinaenda kuachia watu haraka kabisa. Anapomruhusu tu Roho Mtakatifu, nguvu za Mungu zinaanza kupita.
Yes. Roho Mtakatifu anataka anze na kundi la kwanza. Hawa ni watu ambao wanatakiwa kufanikiwa sana. Ni watu wakubwa sana. Wanatakiwa kuwa namba moja kwenye kila wanachokifanya. Lakini adui ameweka mateka uchumi. Lakini adui ameweka mateka uchumi. Wako wapi wale ambao wanatakiwa kuwa namba moja? Wale wanaotakiwa kuwa namba moja. Wale wanaotakiwa kuwa namba moja. Wale wanaotakiwa kuwa namba moja. Hao. Wale wanaotakiwa kuwa namba moja kwenye biashara, kwenye biashara, kwenye uchumi. Wale ambao wanatakiwa kuwa namba moja. Na waita wale ambao wanatakiwa kuwa namba moja. Wale waliobeba masuluhisho, wale waliobeba suluhisho kwenye uchumi kwa habari ya familia zao. Wale wanaotakiwa kuvuka, wale wanaotakiwa kuvusha koo zao. Hao namba moja. Roho Mtakatifu anapita, anawafuata huko walipo. Wale ambao namba moja, wale ambao wamepewa nchi, wale ambao wamepewa nchi, wale ambao wamepewa nchi, wale namba moja, wale namba moja kwenye kila wanachokifanya wanatakiwa kuwa namba moja. Wale ambao wanatakiwa kuwa na makampuni ya kimataifa, wale ambao wanatakiwa kuwa na makampuni yao, wako wapi hao namba moja? Wako wapi hao namba moja? Wako wapi hao namba moja? Wale ambao wanatakiwa kufanya biashara za kimataifa, wale namba moja, au namba moja, au namba moja, au namba moja, au namba moja. Lakini uchumi wao umewekwa mateka. Lakini uchumi wao umewekwa mateka. Wamewekwa makaburini. Au namba moja, au namba moja, au namba moja. Na waita pote walipo namba moja.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, pita, pita wafate. Hao namba moja, hao namba moja, hao namba moja. Wako wapi wakina Yusufu? Wako wapi wakina Yusufu? Lakini wako gerezani. Hao wakina Yusufu walio magerezani, hao wakina Yusufu walio magerezani, ambao wamebeba majibu ya nchi, wao waliobeba majibu ya nchi, wale viongozi wakubwa wa nchi, wale viongozi wakubwa wa nchi, wako wapi hao? Wako wapi hao? Wale namba moja, wale namba moja, wale namba moja wanaotakiwa kufanya kazi kwenye taasisi za kimataifa, wako wapi hao? Wako wapi hao? Lakini kazi zao zimewekwa mateka, kazi zao zimewekwa mateka, kazi zao zimewekwa mateka. Hao nawaita, hao nawaita, hao namba moja, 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 hao ndo, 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 ndo. Wanatakiwa kuwa namba moja kwenye kila wanachokifanya, wanatakiwa kuwa namba moja kwenye biashara namba moja, kwenye uchumi namba moja, kwenye kazi namba moja. Hao ni ma role model, ni ma role model, ni ma role model wa taifa. Wako wapi hao? Wale ambao wamepewa mikoa, wale ambao wamepewa mikoa kwenye eneo la biashara, wako wapi hao? Wako wapi hao? Wako wapi hao? Wale ambao wamepewa wilaya kwenye eneo la biashara, wao ambao wamepewa wilaya kwenye eneo la biashara, hao ambao wamepewa nchi kwenye eneo la biashara, wako wapi hao namba moja? Wako wapi hao namba moja? Wako wapi hao namba moja? Wale wana nyota kubwa lakini nyota zao zinatumika na wengine, wale wana nyota kubwa lakini nyota zao zinatumika na wengine, ndio nawaita, ndo, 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 ndo. Yes, ndo, ndo, ndo. Wale wana nyota, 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 lakini nyota zao zinatumika na wengine. Wale wana nyota lakini nyota zao zinatumika na wengine. Wale ambao wamezuiwa kumiliki pesa, wale ambao wamezuiwa kumiliki pesa, wale ambao pesa zinapita mikononi mwao lakini hawaruhusiwi kumiliki, hawaruhusiwi kujenga, hawaruhusiwi kumiliki ardhi, hawaruhusiwi kujenga, hawaruhusiwi kumiliki chochote, hawaruhusiwi kuweka akiba. Fedha inapita kwenye mikono yao lakini hakuna cha maana wanachofanya. Wamewekewa madeni, wamewekewa madeni. Wako wapi hao? Wako wapi hao? Wako wapi hao? Wako wapi hao? Hao ndo, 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 ndo. Hao namba moja, namba moja, namba moja, namba moja kwenye taifa. Wako wapi watumishi wakubwa? Wako wapi watumishi wakubwa? Hao namba moja, hao namba moja. Wako wapi manabii? Wako wapi mitume? Wako wapi walimu wa neno? Ndo hao, ndo hao namba moja, ndo hao namba moja. Wale ambao dunia inawasubiria, hao namba moja, hao namba moja. Wale ambao dunia inawasubiria, wanaotakiwa kunyanyua majina ya koo zao, wanaotakiwa kunyanyua majina ya familia zao. Mungu amewachagua, Mungu amewachagua kwa ajili ya kuvusha familia zao. Wako wapi hao? Lakini wamewekwa mateka, lakini uchumi wao umewekwa mateka, lakini uchumi wao umewekwa mateka, lakini uchumi wao umewekwa mateka. Hao namba moja.
Nimeona nyota nyingi lakini hazing'ai, na katikati ya hizo nyota kuna nyota moja inang'aa. Na ndani yangu Roho Mtakatifu akasema kuna watu nimewasimamisha, ni mmoja katika wengi, lakini wamekandamizwa na adui. Kuna watu huko nyuma, nyinyi ni nyota kwenye familia yenu, lakini mmekandamizwa. Wengine ni nyota kwenye kazi zenu, lakini mmekandamizwa. Yes, nitakapomruhusu Roho Mtakatifu anaenda kuwagusa wote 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 ambao walitakiwa wawe nyota zinazong'aa. Roho Mtakatifu, ninakuruhusu sasa, ninakuruhusu sasa, ninakuruhusu sasa. Hizo nyota, hizo nyota kwenye familia, wako wapi ambao ni mifano kwenye familia yao? Uliwaandaa waende mbele kwa ajili ya familia zao, popote walipo, walipokandamizwa. Wengine ni mizimu imewashikilia. Yes, ndo hao, ndo hao, mmoja baada ya mwingine, mpaka kule juu, mpaka kule juu, mpaka kule nje, mpaka kule nje, kokote waliko, kokote waliko, kokote waliko, kokote waliko, kokote waliko, ndo hao wanachaguliwa mmoja baada ya mwingine. Wengine mnajiona hamwezi, lakini Mungu ameweka baraka juu yako. Zilikandamizwa, leo hii unachomoka, leo hii unachomoka, leo hii unachomoka. Yes, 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 yes. Wengine mlitakiwa kuwa mbali sana kazini, lakini mmegandamizwa. Nguvu za giza zimewagandamiza. Ninaona hicho kifuniko kinaondoka. Ninaona hicho kifuniko kinaondoka. Ninaona hicho kifuniko Kinaondoka. Ninaona unaachiliwa, ninaona unaachiliwa. Haya, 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 haya. Popote walipo, popote walipo, Roho Mtakatifu anapita, Roho Mtakatifu anapita, Roho Mtakatifu anapita, anagusa mmoja baada ya mwingine, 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 mmoja baada ya mwingine. Doao, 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 kule nje, mpaka kule nje, mpaka kule nje, mpaka kule nje. Kila mmoja, kila mmoja aliyetakiwa kuwa mfano, aliyetakiwa kuwa mfano, wanakuachia wao wenyewe, wanakuachia. Wamejua leo neema iko juu yako, huo moto uko juu yako, wanakuachia. Wengine una kazi, una chochote unachokifanya, unahisi kama umedharaulika, lakini ni kwa sababu ya hizo giza, ni kwa sababu ya hilo giza linaondoka juu yako, linaondoka juu yako, linaondoka juu yako, linaondoka juu yako.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wako wapi wale ambao wanatakiwa kuwa mfano kwenye biashara? Wako wapi wale wanatakiwa kuwa mfano kwenye biashara, lakini nyota zao zimefunikwa kwenye pishi? Wako wapi hao? Wale ambao ni wafanyabiashara wa kimataifa, wako wapi hao? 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 Au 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 au. Wale wafanyabiashara wa kimataifa, wale wafanyabiashara wa kimataifa, lakini nyota zao zimewekwa kwenye pishi, nyota zao zimefunikwa, nyota zao zimekandamizwa. Wale wafanyabiashara, wale wafanyabiashara wa kimataifa, wa kimataifa, wako wapi hao? Wako wapi hao? Moto wafate, moto wafate, moto wafate, moto wafate, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Fire, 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 fire! Moto wafate, moto wafate, moto wafate, moto wafate. Wale wafanyabiashara, wafanyabiashara wa kimataifa, wale ambao wamepewa mkoa, wale ambao wamepewa mkoa, lakini nyota zao zimekandamizwa, nyota zao zimekandamizwa na uchawi, nyota zao zimekandamizwa na uchawi. Wako wapi hao? Wako wapi hao? Moto, moto, moto kwa jina la Yesu.
Yes. Ninasikia tu sauti inasema, hatumwachii huyu ni wa kwetu. Hatumwachii huyu ni wa kwetu. Hey, naona hiyo vita ya miungu. Eti wanasema hawakuachii kwa sababu ni wa kwao. Hiyo vita, hiyo vita, hiyo vita ya miungu, hiyo vita ya miungu, hiyo mizimu inayosema haikuachii, leo inapigwa, leo inapigwa, inapigwa, inapigwa. Hata kabla sijaanza kukemea, leo inapigwa, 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 inapigwa. Huyo sio wa kwenu, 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 huyo sio wa kwenu. Haya, kimbia, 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 wote, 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 mnaachia sasa. Jisalimisheni wenyewe, jisalimisheni wenyewe, jisalimishe wenyewe, jisalimishe wenyewe. Kimbia, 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 kimbia. Haya, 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 haya. Yes, yes, yes. Wale ambao hatima zao zimezikwa, zimezikwa kwenye makaburi ya ukoo, zimezikwa kwenye makaburi ya ukoo, zimezikwa kwenye makaburi ya ukoo. Yes, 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 yes. Ninakutoa kwenye hayo mashimo, ninakutoa kwenye hayo mashimo ya ukoo, ninakutoa kwenye hayo mashimo ya ukoo, ninakutoa kwenye hayo mashimo ya ukoo.
Na kutoa kwenye mashimo, toka sasa kwenye mashimo, toka kwenye mashimo, hayo mashimo uko, hayo mashimo uko, toka sasa, toka sasa, toka sasa kwenye hayo mashimo uko. Wale waliowekwa makaburini watoke sasa, watoke sasa, watoke sasa, watoke sasa. Wale ambao hatima zao zimefikiwa kwenye makaburi, hao wanaachiwa sasa. Ninakutoa huko sasa, ninakutoa huko sasa, ninakutoa sasa, ninakutoa sasa. Wale waliofunikwa na mauti, ninakutoa sasa, ninakutoa sasa kwenye makaburi, kwenye makaburi yanakutapika, yanakutapika, yanakutapika hayo makaburi kwa jina la Yesu. Wale waliokaa kwenye mauti, wale waliokaa kwenye mauti, wale waliokaa kwenye mauti, vitu havizaliwi, vitu vinakufa. Wale waliokaa katika mauti, watoke sasa, watoke sasa, watoke sasa kwa jina la Yesu.
Nataka mkono wako kulia unyoshe juu, mkono wa kulia tu unyoshe juu, juu kabisa. Yes. Wale wote ambao wanapitia changamoto ya uchumi na ni nguvu za giza nyuma, Roho Mtakatifu atakao mkono, na utakachokiona utaona huwezi kucontrol huo mkono tena. Hutaweza kucontrol huo mkono tena. Huo mkono utaanza kushake. Huo mkono utaanza kutingishika. Huo mkono utakuwa kama unawaka moto, maana nguvu za Mungu zitashuka kwenye huo mkono. Yes. Wahudumu tu tuwe tayari, nitakapomruhusu mpaka kule juu, mpaka kule nje. Kwenye hiyo mikono nitakaporuhusu tu, hiyo nguvu ya Mungu ipite. Hiyo nguvu ya Mungu ipitie, maana itaanza kukomboa kwenye hilo eneo la, kwenye hilo eneo la uchumi, kwenye hilo eneo la uchumi. Roho Mtakatifu, Kila mkono ulionyanyuka juu ukutane na wingu lako sasa. Ukutane na hilo wingu sasa. Wale ambao uchumi wao umefungwa, haya, kamata hiyo mikono sasa. Kamata hiyo mikono sasa. Kamata hiyo mikono sasa. Yes, huo moto, moto ushikwe kwenye hiyo mikono. Huo moto ushikwe kwenye hiyo mikono. Huo moto ushikwe kwenye hiyo mikono. Huo mkono hutaweza kuzuia. Huo mkono hutaweza kuzuia. Yes, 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 yes. Huo moto unapita kwenye huo mkono kulia, kwenye huo mkono kulia, kwenye huo mkono kulia, kwenye huo mkono kulia, mpaka kule nje. Wahudumu nataka muwe macho, mpaka kule nje, mpaka kule nje, mpaka kule nje, mpaka kule nje, mpaka kule juu, mpaka kule juu. Yes, hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono. Wana shida kwenye uchumi, ni nguvu za giza kwenye uchumi, ni nguvu za giza kwenye uchumi. Ninaona nguvu za giza zinakuachia, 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 zinakuachia. Zilishika hiyo mikono, kwenye hiyo mikono kulia. Fire, fire, fire.
Fire, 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 fire. Kwenye mikono, hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono itolewe sasa. Hiyo mikono iliyofungwa, hiyo mikono iliyofungwa, hiyo mikono iliyofungwa, hiyo mikono iliyofungwa, ifunguliwe sasa, ifunguliwe sasa. Wa moto, wa moto, wa moto, wa moto, wa moto. Kwenye mikono ni moto, kwenye mikono ni moto, kwenye mikono ni moto. Aya, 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 aya. Au, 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 au walioweka mikono ya kutoboka, au walioweka mikono ya kutoboka, ambao hawashiki fedha, ambao hawashiki fedha, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hiyo mikono.
Yes. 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 Huo moto unapita kwenye hiyo mikono. Huo moto unapita kwenye hiyo mkono. Utaona tu huo mkono unawaka moto. Utaona unatingishika, unashindwa kucontrol. Manake Bwana anakufungua. Manake uko kwenye hiyo shida, uko kwenye hiyo shida. Uchumi wako umekamatwa sehemu. Yes, ninaona wengi, ninaona wengi, ninaona wengi. Huu moto unaongezeka. Ninaona wengi wanaachiliwa. Ninaona wengi wanaachiliwa. Ninaona wengi wanaachiliwa. Yes, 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 yes. Mpaka kule nje, mpaka kule juu, mpaka kule nje, mpaka kule juu. Kwenye hiyo mikono, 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 kwenye hiyo mikono. Huo moto unapita. Ndio maana ulikuwa huwezi kufanya chochote. Ndio maana kila ulichoshika kinaharibika. Ni kwa sababu alikaa kwenye huo mkono. Yesu, huo moto unapita. Ni huo moto unapita. Ni huo moto unapita kwenye hiyo mikono, kwenye huo mkono, kwenye huo mkono, kwenye huo mkono, kwenye huo mkono.
Yes. Kwa roho mkono, kwa roho mkono moto, kwa roho mkono moto, kwa roho mkono moto, kwa roho mkono moto. Aya, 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 mikono ifunguliwe sasa, mikono ifunguliwe sasa. Ile mikono iliyofungwa kwa uchawi wa mafundo, ile mikono iliyofungwa kwa uchawi wa mafundo, haya sasa inaachiliwa, haya sasa inaachiliwa. Wa moto, wa moto, wa moto, wa moto, wa moto, wa moto, wa moto. Ndio maana ulikuwa huwezi kuweka akiba, ni kwa sababu ya mikono imefungwa. Wa mkono uachiliwe sasa, uachiliwe sasa. Hiyo roho chuma ulete, achia mikono, achia mikono, achia mikono, achia mikono. Roho ya chuma ulete ambayo inachukua fedha, achia mikono, achia mikono kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Yes, wengine ni wafanya biashara, wengine ni wafanya biashara, lakini mikono yao imeshikiliwa. Hakuna wanachoweza kufanya kikaleta faida. Kila project lazima ianguke. Leo hii Bwana amekuona. Leo hii Bwana amekuona. Ninaona hiyo mikono inafunguliwa. Haitakuwa mikono ya laana, kwa mikono ya baraka. Huo moto unapita, huo moto unapita, huo moto unapita, huo moto unapita. Huo moto unapita kwenye hiyo mikono yao, kwenye hiyo mikono yao, kwenye hiyo mikono yao, kwenye hiyo mikono yao, kwenye hiyo mikono yao. Ulikuwa kila unachoshika unapoteza, kila unachoshika kinaharibika, kwa sababu wamekaa kwenye hiyo mikono, kwa sababu wamekaa kwenye hiyo mikono. Wanakuachia, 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 wanakuachia.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia hiyo mikono, achia hiyo mikono. Wale wafanyabiashara wa kimataifa, lakini mikono imefungwa, lakini mikono imefungwa. Na achia hiyo mikono, na achia mikono. Ile mikono iliyofukiwa kaburini, ile mikono iliyofukiwa kaburini, ile mikono iliyowekwa mateka makaburini, iachiwe sasa, iachiwe sasa. Moto, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nataka ufuatilize hii sala. Nataka tuingie kwenye mizimu hapo. Hichi tulikuwa tunamalizia tu kile kiporo cha jana. Nataka tuanze zoezi la leo. Nataka ufuatilie hii sala. Sema, e Bwana Yesu. E Bwana Yesu, kila madhabahu ya nyumbani kwetu. Nikisema nyumbani kwetu unataja kwetu, kwetu sisi ni kwa kina Kyando. Kila madhabahu ya kina Kyando inayohusika na uchumi wangu, na uchumi wangu, na uchumi wangu, e madhabahu, E madhabahu, e madhabahu, e madhabahu. Mimi sio wa huko, mimi sio wa huko, mimi sio wa huko. Mimi ni wa Bwana, mimi ni wa Bwana. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, ninajitoa kwenye hiyo madhabahu, ninajitoa kwenye hiyo mizimu, ninajitoa kwenye hiyo madhabahu, madhabahu upande wa baba, madhabahu upande wa mama. Ninajitoa sasa, ninajitoa sasa, ninajitoa sasa, ninajitoa sasa. Kina babu mnaonishikilia, kina bibi mnaonishikilia, mnaosema mniachii, leo hii ninatoka kwa damu ya Yesu, ninatoka kwa damu ya Yesu, ninatoka kwa damu ya Yesu. Wengine mliingia kwa njia ya ndoto, kwa njia ya ndoto, kwa njia ya ndoto. Leo hii ninatoka, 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 ninatoka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninatoka sasa kwenye hiyo madhabahu ya kwetu. Ninatoka sasa kwenye hiyo madhabahu ya kwetu, madhabahu ya umasikini, madhabahu yenye magonjwa, madhabahu iliyo na laana. Ninatoka, ninatoka, ninatoka. Mizimu, mniachie, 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 mniachie. Nyie kina babu, shangazi, mniachie, mniachie, mniachie. Kuanzia sasa, tulia kimya. Nyosha mikono yako juu. Kuna wengine utasikia kama unataka kutapika. Yes. Utajisikia kuna vitu vinapita tumboni. Manake ni mizimu, ni mizimu, ni mizimu iliyokaa kwa muda mrefu. Inabidi iondoke sasa. Inabidi iondoke sasa. Inabidi iondoke sasa. Hiyo mizimu upande wa baba, hiyo mizimu upande wa baba, hiyo mizimu upande wa babako, hiyo mizimu upande wa babu, hiyo mizimu, hiyo mizimu. Yes, yes, popote ilipo, popote ilipo, popote ilipo, popote ilipo, ninapeleka huo moto, ninapeleka huo moto, ninapeleka huo moto. Tunaingia kwenye zoezi la mwisho la kuvuta pumzi. Unavuta pumzi na kutoa. Baada hii inaanza kupita kwa mmoja baada ya mwingine. Wakati unavuta pumzi utajisikia vibaya, wengine utasikia kifua kinabana, wengine utasikia tumbo linapita lina kama, manake kuna vitu ambavyo vyote ulikuwa umelishwa, kama ni magonjwa yaliingia kwa njia ya ndoto na kulishwa vyakula, vyote vitatoka. Kwa watu wengi sana utashangaa unaanza kutapika, utashangaa unaanza kutapika. Na unachotakiwa kufanya nikisema kwa jina la Yesu vuta pumzi ndani. Sogea leo. Kwa jina la Yesu kusema vuta pumzi ndani, unavuta namna hii. Usivute tu kwa pua, vuta paka kwa mdomo. Alafu nikisema toa, unatoa. Tunaenda mara 7. Bwana Yesu asifiwe. Na mara 7 Yeriko lazima ianguke. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wengine utashangaa unaishiwa nguvu katikati. Manake nini? Unapovuta pumzi, Roho Mtakatifu ni pumzi. Unapovuta, Roho Mtakatifu anaingia ndani, anasukuma kila kitu kilichoko ndani ili kiweze kutoka nje. Bwana Yesu asifiwe. Aya, funika macho yako. Kwa jina la Yesu. Aya, vuta pumzi ndani kwa mara ya kwanza. Vuta pumzi ndani, vuta pumzi ndani, vutia mdomoni. Yes, uisikie paka tumboni. Toa hiyo pumzi. Toa hiyo pumzi. Yes, toa hiyo pumzi. Kwa mara ya pili, vuta tena hiyo pumzi. Vuta hiyo pumzi, vuta hiyo pumzi, vuta hiyo pumzi. Wahudumu muwe macho. Yes. Alafu toa. Alafu toa. Wengine utashangaa kifua kama unaanza kukohoa. Lakini ni hizo roho, ni hizo roho. Toa, toa, toa kwa mara ya pili. Toa kwa mara ya pili. Yes, toa kwa mara ya pili. Toa hiyo pumzi, toa pumzi. Haya, kwa mara ya tatu, vuta, vuta hiyo pumzi ndani. Vuta hiyo pumzi ndani. Yes. Vuta hiyo pumzi ndani. Hii mara ya tatu tutatoa vyakula tulivyolishwa kwenye ndoto. Vuta ndani, vuta ndani, vuta ndani. Haya, toa, toa. Kila anapotoa, kila vyakula walivyolishwa kwenye ndoto vikatoke, vikatoke, vikatoke. Toa hiyo pumzi, toa hiyo pumzi kwa jina la Yesu. Haya, hiyo vyakula, hivyo vyakula vitoke, hivyo vyakula vitoke, hivyo vyakula vitoke vya kimizimu walivyolishwa kwenye ndoto. Come out, come out, Ndio hiyo, hiyo, toa hiyo pumzi, toa hiyo pumzi, toa hiyo pumzi. Kila alicholishwa, hizo poison, hizo vyakula vya kiroho vitoke humo ndani, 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 vitoke humo ndani.
Kwa jina la Yesu, hivyo vyakula vya mauti, vyakula vya mauti, vyakula vya mauti vitoke sasa, vitoke sasa. Fire, fire, fire! Vyakula vya mauti vitoke sasa. Vile vyakula vya mauti, vyakula vya mauti vinatoka, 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 vinatoka. Vile ulivyolishwa kwa njia ya ndoto vinatapikwa sasa, vinatapikwa sasa, vinatapikwa sasa. Vile vyakula vya maagano, maagano ya mizimu vinatoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes. Kwa mara ya nne, vuta ndani, vuta ndani. Ukitoa tunatoa yale magonjwa ya kipepo, yale magonjwa yaliyopandikizwa. Vuta hiyo pumzi, vuta hiyo pumzi, vuta hiyo pumzi. Hiyo ni mara ya nne. Mara ya nne, yale magonjwa ya kifamilia, asthma, HIV, yale magonjwa, zile allergy, vuta hiyo pumzi. Aya, toa, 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 toa. Unapotoa hayo magonjwa yanatoka. Unapotoa hayo magonjwa yanatoka. Magonjwa ya mapandikizi, ndo hao, ndo hao, ndo hao. Hayo magonjwa yanatoka. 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 Kuna wengine wana asthma, hiyo asthma ya ukoo. Hayo magonjwa yanatoka, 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 yanatoka. Wengine tumbo linakusumbua sana. Yes, unapotoa hiyo pumzi yanatoka, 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 yanatoka. Hiyo ni mara ya nne. Toa hiyo pumzi, toa hiyo pumzi, toa hiyo pumzi. Usiogope, toa hiyo pumzi. Yanatoka, yanatoka, yanatoka. Mara ya tano, vuta hiyo pumzi ndani, vuta hiyo pumzi ndani, vuta hiyo pumzi ndani, vuta hiyo pumzi ndani, alafu toa, alafu toa, alafu toa, alafu toa. Ile mipaka ya familia kwamba hawatakiwi kuvuka, mipaka iliyowekwa na mizimu kwenye eneo la shule, kwenye eneo la fedha na karia, inaondoka hiyo mipaka, inaondoka hiyo mipaka. Unapotoa hiyo pumzi, unapotoa hiyo pumzi, unapotoa hiyo pumzi, hiyo mipaka inaondoka, hiyo mipaka inaondoka. Hata kama uko online, hiyo mipaka inaondoka, hiyo mipaka inaondoka, hiyo mipaka uliyokuwekea, hiyo mipaka uliyokuwekea. Yes, ni kwa mara ya tano, ni kwa mara ya tano. Hiyo mipaka, hiyo mipaka, hiyo mipaka, hiyo mipaka inatoka. Toa hiyo pumzi, toa hiyo pumzi, toa hiyo pumzi. Hiyo mipaka inaondoka, hiyo mipaka inaondoka, hiyo mipaka inaondoka, hiyo mipaka inaondoka. Yes, ndo hao, ndo hao, ndo hao. Walitakiwa wasivuke, ilitakiwa wasivuke, wengine wasivuke kuingia kwenye ndoa, wazae nje, wazae nje, wengine waumwe, lakini wasiingie kwenye ndoa. Hiyo mipaka inatoka kwa mara ya tano, hiyo mipaka inatoka kwa mara ya tano, hiyo mipaka inatoka kwa mara ya tano. Vuta tena mara ya sita. Kumbuka tunamaliza ya saba. Vuta ndani hiyo pumzi, vuta ndani hiyo pumzi, vuta ndani pumzi. Yes, nataka tudili na roho ya mauti. Namba 6 ni roho ya mauti. Yes, vuta hiyo pumzi, vuta hiyo pumzi. Aya, toa, toa. Yes, wale ambao kila wakigusa kitu kinakufa, umauti umewazunguka, umauti umewazunguka. Hiyo ni mara ya sita. Ni mauti, ni mauti, ni mauti, ni mauti, mauti, mauti. Mahusiano yanakufa, biashara zinakufa, kazi zinakufa. Yes, naona mauti inaondoka, mauti inaachia, mauti inaachia. Wengine ni kama joka linapita ndani ya tumbo, kuna kitu kinapita ndani ya tumbo, ni hilo joka, ni hilo joka, hilo joka linakuachia, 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 linakuachia. Toa hiyo pumzi, toa hiyo pumzi ukiwa umefumba macho yako. Wewe toa tu hiyo pumzi, wewe toa tu hiyo pumzi. Ndo hao, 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 mpaka kule nje, ndo hao, ndo hao, ndo hao, ndo hao. Mara sita, mara sita hiyo wanatoka, mara sita. Mauti, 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 mauti unajiita makata, mauti unajiita makata, mauti unajiita makata.
Hayo mauti, hayo mauti, hiyo mauti, hiyo mauti inayoletwa na makata, hiyo mauti inayoletwa na makata. Hayo mauti yaachie sasa, hiyo mauti itoke. Wewe vuta pumzi, hiyo mauti inatoka, hiyo mauti inatoka, hiyo mauti inatoka, hiyo mauti inayoletwa na makata, hiyo mauti inayoletwa na makata, hiyo mauti inayoletwa na makata inatoka sasa. Wewe achilia hiyo pumzi, hiyo mauti inatoka, hiyo mauti inatoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes, ndio hiyo mauti, ndio hiyo mauti inatoka sasa, inatoka sasa. Hiyo mauti, hiyo mauti, ewe mauti, wapi kushinda kwako? Hiyo mauti inatoka, hiyo mauti inakuachia, hiyo mauti inakuachia, hiyo mauti inatoka, hiyo mauti inatoka, hiyo mauti inatoka. Ile mauti iliyowekwa na joka inatoka, hiyo mauti iliyowekwa na joka inatoka, hiyo mauti, hiyo mauti, toka, chamaka, chamaka, chamaka kwa jina la Yesu.
Tunaenda mara ya saba. Hapa ndio kuta zinaenda kuanguka zote. Tunaenda kumaliza Yeriko. Inaenda kuangusha kuta za mizimu, zinaenda kuanguka. Nikisema vuta, unavuta ndani kama hujavuta hata mara moja. Alafu nikisema toa, Unatoa. Maanake hapo kila nguvu ya giza iliyokuwa imebaki ndani haitaweza kuvumilia. Maana ni mara ya saba. Ukuta ulishindwa kuvumilia. Ukuta ulishindwa kuvumilia. Utakapokuwa ukitoa hiyo pumzi, na kila spirit itachomoka. Kwa mara ya saba, vuta hiyo pumzi ndani. Vuta hiyo pumzi ndani. Vuta hiyo pumzi ndani. Yes. Yes, yes. Unapovuta, unavuta moto wa Roho Mtakatifu. Huo moto unaongezeka huko ndani. Hiyo mizimu haiwezi kukaa tena. Maana ni mara ya saba. Ni mara ya saba. Vuta hiyo pumzi ndani tu. Vuta hiyo pumzi ndani. Vuta hiyo pumzi. Au kina babu, kina shangazi, kina wajomba, kina bibi. Vuta pumzi hiyo ndani. Haya, mara ya saba. Toa, toa, toa. Wanapotoa, kila kilichobaki ndani kinatoka sasa. Kinatoka sasa. Kinatoka sasa. Kinatoka, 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 kinatoka. Yesu anakuachia, wanakuachia, wanaondoka, wanakuachia, wanakuachia, wanaondoka, wanakuachia, wanaondoka, wanakuachia.
Yesu vinaondoka, wanakuachia, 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 wanaondoka sasa, wanaondoka sasa. Hao akina babu wanaondoka, hao akina bibi wanaondoka, wakina shangazi wanaondoka, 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 wanaondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, wanaondoka sasa. Hao wanatoka, hao wanatoka, hao wanatoka. Wewe toa pumzi, wanatoka hao, wanaachia sasa, wanaondoka, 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 wanaondoka. Come out, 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 come out. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wanatoka, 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 wanatoka. Haya majoka yanatoka, haya majoka yanatoka, wanatoka sasa, wanatoka sasa. Hizo kuta zinaanguka, kuta za Yeriko zinaanguka, wanatoka, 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 wanatoka. Ndo hao wanakimbia, ndo hao wanakimbia, ndo hao wanakimbia, ndo hao wanakimbia, wanatoka sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Chomoka, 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 chomoka. Come out, come out, come out, come out in Jesus' mighty name.
Sasa nisikilize, tunapeleka moto kwenye madhabahu za kwetu. Kipindi hicho wanapeleka moto, sisi tutapita kwa ajili ya kukuwekea mikono. Itakaposema tunapeleka moto, na wewe unasema napeleka moto, napeleka moto, napeleka moto. Taja ukoo wako, taja kabila lako, taja nyumbani kwenu huko kijijini. Wewe taja kwenye hizo madhabahu unazozijua. Kwa mfano sisi nasema napeleka moto Ukinga, kijiji cha Ulumba, kwenye madhabahu za kina Kyando, napeleka moto. Ukiona unashindwa kuongea maneno mengi, wewe sema tu napeleka moto. Unapopeleka moto katika ulimwengu wa roho, huo moto unaenda. Na sisi tukija tunakukuta unaomba, tunakuwekea mkono. Tukikuwekea mkono, nguvu ya Mungu itapita kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye nyayo za miguu. Hakuna kitakachobakia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitaanza nje na watu wa nje, lakini mwanangu Lewis ataanza kupita huku ndani. Atakiwa mikono watu wa ndani, mimi nitaanza kule nje. Nikimaliza nje nitakuja nitaingia kule juu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati wote sisi tukikukuta hauombi, haupeleki moto, tunajua huna ushirikiano, tunakupita. Maanake hii ni vita. Bwana Yesu asifiwe. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ninapeleka moto. Ninapeleka moto. Ninapeleka moto kwenye madhabahu za kwetu. Ninapeleka moto sasa. Ninapeleka moto sasa. Ninapeleka moto sasa. Haya, peleka moto. Peleka moto kwenye hizo madhabahu. Peleka moto kwenye hizo madhabahu. Yes. Peleka moto, zimekutesa muda mrefu. Peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto. Huo moto uende, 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 huo moto uende. Endelea kupeleka moto, endelea kupeleka moto, endelea kupeleka moto, endelea kupeleka moto, endelea kupeleka moto.
Peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto. Peleka moto, peleka moto, peleka moto lao. Peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto. Peleka moto lao, peleka moto lao. Usichoke kuomba, usiache kuomba. Unapopeleka moto, ngome zinaanguka, ngome zinaanguka, ngome zinaanguka. Peleka moto, peleka moto, peleka moto. Unapopeleka moto, uchumi wako unaachiwa. Unapopeleka moto, uchumi wako unaachiwa. Peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto. Moto uende, moto uende, moto uende, moto uende. Peleka moto, peleka moto, peleka moto. Usichoke kuomba. Peleka moto, peleka moto, peleka moto. Peleka moto kwenye hizo madhabahu. Peleka moto, peleka moto, peleka moto. Unapopeleka moto zinaachia. Unapopeleka moto zinaachia. Unapopeleka moto zinaachia. Unapopeleka moto zinaachia. Usichoke kuomba. Peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto. Roho Mtakatifu yuko kazini. Roho Mtakatifu yuko kazini.
Wanaachia uchumi wako. Wapeleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto lao, peleka moto lao. Usiache kuomba, usichoke kuomba, usichoke kuomba. Peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto. Peleka moto kijijini kwako, peleka moto kijijini kwako, peleka moto kijijini kwako, peleka moto, peleka moto, peleka moto. Pale unapofanya matambiko, wewe peleka moto, peleka moto, peleka moto. Mungu anadili na hiyo mizimu, Mungu anadili na hiyo mizimu, Mungu anadili na hiyo mizimu. Wewe peleka moto, peleka moto, peleka moto. Roho Mtakatifu anasema peleka moto, peleka moto lao, peleka moto lao. Command that fire, command fire, command that fire. We command that fire, command that fire, command that fire to go, command that fire to go, command that fire to go. We peleka moto, peleka moto, peleka moto. Command that fire to go. We command that fire to go. We peleka moto lao, peleka moto lao, peleka moto lao pale unapochinjia mbuzi. We peleka moto lao, peleka moto lao, peleka moto lao kwenye hizo altar. Peleka lao moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto. Usichoke kuomba, usichoke kuomba mtu wa Bwana, usichoke kuomba mtu wa Bwana. Peleka moto, peleka moto kwenye madhabahu, peleka moto pale unapochinjia ng'ombe, peleka moto pale unapochinjia mbuzi, wewe peleka moto pale unapomwagia damu. Peleka moto, peleka moto, peleka moto. Kuna jambo Bwana anafanya, kuna jambo Bwana anafanya, kuna jambo Bwana anafanya. Peleka moto, peleka moto, peleka moto. Command that fire, command that fire, command that fire. Kuna jambo Bwana anafanya, kuna jambo Bwana anafanya, kuna jambo Bwana anafanya. Don't be distracted. You just pray, you just pray. Wewe mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana. Wewe moto leo unaupeleka, wewe peleka moto, peleka moto, peleka moto. Kuna sehemu unachinja mbuzi kule kijijini. Ndio hizo altar, ndio hizo altar za ukoo. Ndio hizo altar za ukoo zinakunywa damu za wanyama, zinakunywa damu za wanyama, zinakunywa damu za wanyama. Kunywa damu za wanyama. Ndizo altar za ukoo, ndizo altar za ukoo. Zinaita madai, zinaita madai, lakini zinashika uchumi wako, lakini zimeshika uchumi wako. Peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto. Wapeleka moto leo kijijini kwako, peleka moto leo kijijini kwako, peleka moto leo kijijini kwako. Mwaka huu hakuna matambiko, mwaka huu ni moto leo unapita, mwaka huu moto leo unapita, mwaka huu moto leo unapita. Disemba hakuna matambiko, Disemba ni moto leo unapita, ni moto leo, ni moto leo. Ni wakati wa ukombozi wa uchumi wetu, ni wakati wa ukombozi wa uchumi wetu, ni wakati wa ukombozi wa uchumi wetu. Wapeleka moto, peleka moto, peleka moto. Hakuna mbuzi inayochinjwa, hakuna ng'ombe inayochinjwa. Ni moto leo unapita, ni moto leo unapita. Unalamba kila damu, unalamba kila damu, unalamba kila damu. Unaangusha ngome, unaangusha ngome, unaangusha ngome, inaangusha, anaangusha mizimu, anaangusha mizimu. Usichoke kuomba mtu wa Bwana, usichoke kuomba mtu wa Bwana. Wapeleka moto, peleka moto, peleka moto. Unapopeleka moto ngome zinaanguka. Unapopeleka moto mizimu inaachia. Unapopeleka moto mizimu inaachia. Uchumi wako ndio unaachiliwa, uchumi wako ndio unaachiliwa, uchumi wako ndio unaachiliwa. Roho Mtakatifu anasema peleka moto, anasema peleka moto kijijini kwako, anasema peleka moto kwenye hizo altar, peleka moto kwenye madhabahu. Hizo madhabahu zinatakiwa zikuachie jioni leo. Wapeleka moto, peleka moto, peleka moto. Usichoke kuomba. Ni uchumi wako unaachiwa, ni uchumi wako unaachiwa, ni uchumi wako unaachiwa, ni uchumi wako unaachiwa. Wapeleka moto, peleka moto, peleka moto. Mtu wa Mungu peleka moto, mtu wa Mungu peleka moto, mtoto wa Bwana peleka moto. Usichoke kuomba mtu wa Bwana, usichoke kuomba mtu wa Bwana. Wapeleka moto, peleka moto, peleka moto. Roho Mtakatifu yuko kazini, Roho Mtakatifu yuko kazini. Wapeleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto. Huo moto lao uende kaburini, huo moto lao makaburi ya familia, ya makaburi ya mafamilia, peleka moto. Ya makaburi ya mafamilia, peleka moto. Peleka moto kwenye makaburi waliokushikilia, peleka makaburi waliokuzika. Kuna wengine wamezikwa kwenye makaburi ya familia, kuna wengine wamezikwa kwenye makaburi ya familia. Peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto. Hayo makaburi ya mafamilia, hayo makaburi ya familia. Peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto. Peleka moto kwenye makaburi, peleka moto kwenye makaburi. Wamechinja kuku wakakukabidhi, wamechinja ng'ombe wakakukabidhi. Wapeleka moto, peleka moto, peleka moto. Wanakuachia, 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 wanakuachia. Usiache kuomba, usichoke kuomba. Wapeleka moto, peleka moto, peleka moto. Wanakuachia, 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 wanakuachia. Peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto. Peleka moto kwenye makaburi, peleka moto kwenye makaburi. Walikukabidhi kwa bibi wakachinja na mbuzi, walikukabidhi kwa bibi wakachinja na kuku, Chinja na kuku, wakachinja na ng'ombe. Ni wakati wa kutoka sasa. Ni jina lako linakombolewa sasa. Unakombolewa, linakombolewa, linakombolewa. Wewe peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto. Usichoke kuomba, usiache kuomba. Wewe peleka moto, peleka moto, peleka moto. Kuna jambo Bwana anafanya. Kuna jambo Bwana anafanya. Anakuambia peleka moto, anakuambia peleka moto. Usichoke kuomba, usiache kupeleka moto. Ni moto unaona kukomboa, ni moto unaona kukomboa, ni moto unaona kuleta makombozi, ni moto unaona kuleta ukombozi. Wapeleka moto, peleka moto, peleka moto. Rekekekekeke. Peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto. Ni uchumi wako unaachiwa sasa, ni uchumi wako unaachiwa sasa, ni uchumi unaachiwa sasa, ni uchumi, ni uchumi, na uchumi. Unatoka makaburini sasa, unatoka makaburini sasa, unatoka makaburini sasa. Wewe peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto. Wewe peleka moto ulao, wewe peleka moto ulao, wewe peleka moto ulao, wewe peleka moto ulao. Uchumi wako umezikwa kwenye makaburi, uchumi wako umezikwa makaburini, uchumi wako umezikwa makaburini. Ni wakati wa kutoka, ni wakati wa kutoka. Wewe peleka moto lao, peleka moto lao. Hiyo mizimu inaanguka, hiyo mizimu inaachia, hiyo mizimu inaachia, hiyo mizimu inaachia. Wewe peleka moto, peleka moto, peleka moto. Kuna jambo Bwana anafanya, kuna jambo Bwana anafanya. Peleka moto, peleka moto, peleka moto. Usichoke kuomba, usichoke kuomba, usichoke kuomba. Hii ni kwa ajili yako, hii ni kwa ajili ya familia yako, hii ni kwa ajili ya watoto wako. Wewe peleka moto, peleka moto, peleka moto. Rekekekekekeke. Peleka moto, peleka moto, peleka moto mtu wa Bwana. Wewe peleka moto mtu wa Bwana, peleka moto lao. Wewe peleka moto lao, peleka moto lao. Ni kwenye makaburi ya familia, ni kwenye makaburi ya familia. Waliochinja kuku, waliochinja ng'ombe, waliochinja mbuzi, wakakutukabidhi. Wapeleka moto. Kuna kitu Bwana anafanya, kuna kitu Bwana anafanya, kuna kitu Bwana anafanya. Ni ukombozi wa uchumi wetu sasa, ni ukombozi wa wetu, ni ukombozi wa uchumi wetu, ni ukombozi wa uchumi wetu sasa, ni ukombozi wa uchumi wetu, ni ukombozi wa uchumi wetu. Ni wakati wa kutoka kwenye madeni, ni wakati wa kutoka kwenye madeni. Peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto. Usichoke kuomba Bwana, usichoke kuomba mtu wa Bwana, usichoke kuomba mtu wa Bwana. Ni muda mrefu umekaa, leo Bwana ameshuka kwa ajili ya kukuhudumia. Leo Bwana ameshuka kwa ajili ya kukuhudumia. Leo Bwana ameshuka kwa ajili ya kufungua. Usichoke, usichoke kuomba, usichoke kuomba. Wapeleka moto lao, wapeleka moto lao. Kuna jambo Bwana anafanya kwa ajili yako, kuna jambo Bwana anafanya kwa ajili ya watoto wako, kuna jambo Bwana anafanya kwa ajili ya uchumi wako, kuna jambo Bwana anafanya kwa ajili ya afya yako. Wapeleka moto, peleka moto, peleka moto, wapeleka moto lao, wapeleka moto lao, peleka moto lao. Rekekekekeke. Peleka moto lao, peleka moto lao, peleka moto lao. Ni wakati wa uchumi wetu kukombolewa, ni wakati wa uchumi wetu kukombolewa. Usichoke kuomba mtu wa Bwana, usichoke kuomba mtu wa Bwana. Wapeleka moto, peleka moto, peleka moto. Usichoke kuomba. Peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto. Wapeleka moto, peleka moto. Ni wakati wa mahusiano yetu kukombolewa, ni wakati wa mahusiano yetu kukombolewa. Ni muda mrefu sasa umekaa, unahitaji kuolewa. Bwana anataka uingie kwenye ndoa, Bwana anataka kuingia kwenye ndoa, lakini lazima akomboe ndoa yako kwanza, lakini lazima akutoe ndoa yako kwanza. Atoe ndoa yako kwenye makaburi, atoe ndoa yako kwenye madhabahu za familia. Peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto lao, peleka moto lao. Ni wakati wako wa kuolewa, ni wakati wako wa kuolewa. Wapeleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto. Ni ndoa yako inatoka sasa, ni ndoa yako inatoka sasa, ni ndoa yako inatoka sasa. Usichoke kuomba mtu wa Bwana, usichoke kuomba mtu wa Bwana, usichoke kuomba, usichoke kuomba. Wapeleka moto, peleka moto, peleka moto. Mahusiano yako yanatoka, mahusiano yako yanatoka, mahusiano yako yanatoka, mahusiano yako yanatoka. Ni ndoa yako unakomboa sasa, ni ndoa yako unakomboa sasa, ni ndoa yako unakomboa sasa. Wapeleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto. Wapeleka moto lao, wapeleka moto lao, wapeleka moto lao. Peleka moto, peleka moto. Wameapa wataharibu ndoa yako, wameapa wataharibu ndoa yako, wameapa watavunja ndoa yako. Wapeleka moto lao. Bwana anakomboa ndoa yako sasa, Bwana anakomboa ndoa yako sasa, Bwana anakomboa ndoa yako sasa. Waliapa utavuka mwaka, waliapa utakaa miaka 5, waliapa utakaa miaka 2, lakini leo Bwana anakutoa, anakutoa hicho kiapo, anakutoa kwenye hicho kiapo, anakomboa ndoa yako sasa, anakomboa ndoa yako sasa, anakomboa ndoa yako sasa. Wapeleka moto, peleka moto, peleka moto. Ni ndoa yako inakombolewa, ni mahusiano yako yanakombolewa, yanatoka kwenye madhabahu, yanatoka kwenye madhabahu, yanatoka kwenye madhabahu.
Hizo madhabahu, uende kwenye hizo madhabahu, uende kwenye hizo madhabahu. Wewe peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto. Usiache kuomba, usiache kuomba. Wewe peleka moto, peleka moto, peleka moto. Huo moto uende kwenye hizo madhabahu za familia, kwenye hizo madhabahu za familia. Peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto. Niyo mizimu inaachia, niyo mizimu inaachia ndoa yako, niyo mizimu inaachia mahusiano yako, niyo mizimu inaachia mahusiano yako. Peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto. Wewe peleka moto, peleka moto, peleka moto. Niyo ndoa yako inaachiwa, ni mahusiano yako inaachiwa, ni ndoa yako Mungu anataka kurestore. Wewe peleka moto, peleka moto, peleka moto. Ndoa yako lazima ikombolewe, ndoa yako lazima ikombolewe, ndoa yako lazima ikombolewe. Wewe peleka moto, peleka moto, peleka moto. Kuna jambo Bwana anafanya kwenye ndoa yako, kuna jambo Bwana anafanya kwenye ndoa yako. Peleka moto, peleka moto, peleka moto. Kwenye mahusiano ni moto, kwenye mahusiano ni moto, kwenye mahusiano ni moto unapita, kwenye mahusiano ni moto unapita. Ukombozi unafanyika, ukombozi unafanyika, ukombozi unafanyika, ukombozi unafanyika. Usichoke kuomba Bwana, usichoke kuomba mtu wa Bwana, usichoke kuomba mtu wa Bwana. Wewe peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto. Wewe peleka moto lao, wewe peleka moto lao. Bwana anasema peleka moto, peleka moto, peleka moto. Kuna jambo analifanya, kuna jambo anafanya katika maisha yako, kuna jambo Bwana anafanya katika maisha yako. Usiache kuomba, usiache kuomba, usiache kuomba. Kuna jambo Bwana anafanya katika career yako, kuna jambo Bwana anafanya katika career yako. Usiache kuomba mtu wa Bwana, usiache kuomba mtu wa Bwana. Daudi akasema, Bwana wewe ni shujaa wangu. Wewe peleka moto, peleka moto, peleka moto. Wewe peleka moto, peleka moto, peleka moto. Ni Bwana anakukomboa sasa, ni Bwana anakukomboa sasa, ni Bwana anakukomboa sasa. Usiache kuomba mtu wa Bwana, usiache kuomba mtoto wa Mungu, usiache kuomba. Bwana ameshuka kwa ajili yako, Bwana ameshuka kwa ajili yako. Wewe peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto. Huo moto ulao uende kwenye vijiji, huo moto ulao uende kwenye madhabahu. Usiache kuomba, usiache kuomba. Wewe peleka moto. Kuna jambo Bwana anafanya hapa mwishoni. Usiache, usiache, usiache. Lazima tumalize kwa ushindi. Lazima tumalize kwa ushindi. Peleka moto, peleka moto, peleka moto. Wewe peleka moto. Lazima utoke kwa ushindi jioni ya leo. Lazima utoke kwa ushindi jioni ya leo. Wewe peleka moto, peleka moto, peleka moto. Unapopeleka moto ngome zinaachia. Unapopeleka moto mizimu inaachia. Unapopeleka moto majiko yanaachia. Au majoka ya familia yanakuachia. Au masimba ya familia yanaachia. Wewe peleka moto ulao. Bwana anasema peleka moto ulao. Bwana anasema peleka moto ulao. Leo ni siku ya ukombozi wako. Leo ni siku ya ukombozi wako. Leo ni siku ya ukombozi wako. Usiache kuomba ni shujaa. Usiache kuomba ni shujaa.
Bwana Yesu, kilichoniachia leo kisirudi tena, kisirudi tena, kisirudi tena, kisirudi tena. Deliverance yangu ikawe permanent, ikawe permanent, ikawe permanent. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila nguvu ya giza iliyoniachia isiwe na nafasi. Ule mlango walioutumia kuingia ninaufunga sasa, ninaufunga sasa, ninaufunga sasa, ninaufunga sasa. Kuanzia leo hii nikafanikiwe. Kila nitakachokishika kitafanikiwa. Chochote nitakachokifanya kitakuwa pamoja na mimi. Baraka za Mungu zikaambatane na mimi, zikaambatane na mimi. Wale waliokuwa wananikataa kwa sababu ya nguvu za giza, kuanzia leo hii wakanitafute, wakanitafute. Vile nilivyovishindwa kwa sababu ya giza, kuanzia leo hii nikavifanye, nikavifanye kwa ukubwa, kwa jina la Yesu. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi.